Wakati wa Yesu Kristo alipokuwa hai duniani na wakati huu, there are so many similarities. Ziko mob sana. Only talk about two. Especially just one, lakini hiyo ingine iko related na hiyo ingine one. And this similarity is this. Kuna migawanyiko leo kama kulivyokuwa wakati upi? Wakati huo palikuwa na Pharisees, palikuwa na Sadducees, wengine walikuwa wanaitwa priestly sijui family, palikuwa na mazealots, palikuwa na maessence, na wengine walikuwa wanakaa kule nyikani kama John the Baptist, na wengine zaidi ya hayo, ambapo kila sect ilikuwa na idea yake ya sheria za Musa, si zile Torati. Walikuwa na interpretation zao na walikuwa na mafunzo yao na walikuwa wakali sana katika mafunzo. Vile vile leo tuko sijui AIC, sijui Catholic, sijui SDA, sijui Bapo. Umesikia kuna Baptist hapa, kuna Redeemed, kuna mama wa nyumbani husema Redemptor, kuna Redemptor. Leo makanisa yamekuwa plural, ni babululo. Simwambie plural. Makanisa ni mengi, my friend. Another commonality because of all of those distinct, we will call them schisms ama migawanyiko. Another commonality is this: they are all trying to find an answer to the problem of evil. So another way kuphrase your question ni swali, how can I be saved?